Kuna watu wameamua kuleta vita hata katika mlango wako, bora waone wamekula nyama yako. Kuna mtu anauma nyama ya mtu anasikia vizuri. Akiona umeanza kunona anasema huyu, hii ni steki yangu. Sema sio mimi. Mika chapter 3 verses 3. Mnakula nyama ya watu wangu na kuchuna ngozi yao na kuivunja mifupa yao, kuwakata vipande vipande kama kwa kutiwa kwa nyungu na kama nyama sufuriani. Kuna watu wametumiwa majini mauti, hautaingia kwa shimo. Majini mauti wakule yule ambao amewatuma kwako. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kila mtu atavuna alichopanda. Wewe unataka uvune nafsi yangu, wewe uache na watoto wako, utaenda mwenyewe. Mtu hata kutumia mshale, wewe ukufe kwa barabara na yeye ambaki akiendesha magari, haiwezekani. Mtu hatachukua majini mauti ya kule kwa nyumba yako. Mtu akichukua umbwa ikule kwake. Mtu akichukua kanyau kakule kwake. Mtu akichukua kajini kakule. Hautanunua paka yako ikujage hapo kwangu, miau miau, niwe siwezi kulala, ikaia kwako, italia kwako, italia kwako, italia kwako, italia kwako. Sema, not my flesh, not my head, not my blood, in the name of. Never disconnect yourself kutoka kwa madhabahu yaliyekutetea. Wakati ulikuwa umekimbia, Mungu anakutana na Yakobo na anamwambia Yakobo, rudi mpaka Betheli, pale nilikutana na wewe ulipokuwa umekimbizwa na ndugu yako. Kuna watu madhabahu yaliyokutetea siku uliyokuwa na shida, sasa umesahau. Na wakati ambapo unasahau, unapatangwa na laana moja, laana ya wanaosahau Mungu na wanaolipa uzuri kwa ubaya. Mshale wa ugonjwa usiyepona ambao unatakikana ukuletee slow death, utaenda kung'olewa. Weka mikono yako juu, sema, in the name of Jesus, let every messenger of death in my bloodline die by fire, die by fire. Drinkers of blood, eaters of flesh, eat your honor, drink your honor's blood in the name of Jesus.